Hatuna majirani sie, hatuna majirani.
Ah baba, twende baba.
Naam,
Ngapi kesho?
tatu.
Kwa nini?
Yanga iko vizuri. Tuna kocha Guardiola wa Tanzania.
Aha.
Nabi ana kipara, Guardiola ana kipara Manchester City.
Guardiola.
Magician. Tunasema tulitangaza vita, vita imetimia. Yule engineer Hersi Said alisema anaandaa timu ya kubeba mashindano ya Kiafrika. Watu wa kumwamini wakasema yule kiongozi kijana ni muuni. Ndugu yangu, wauni yote ndio wajanja hapa mjini. Angalia engineer Hersi Said. Sasa anaenda kutupa kombe la Confederation Cup.
Nasikia kuna 63 imeandaliwa kwa kila mchezaji, ni kweli?
What?
Kuna 63 kwa kila mchezaji, ni kweli?
Milioni 63 kwa mimi mazingira yangu mimi Songea tena inunua.
63.
Ni hela nyingi sana. Angalia tajiri huyo wa hela huyo. Lakini sio ile Kanjiba hiyo ukiambia toa pesa wewe utasika mimi sina pesa. Mimi sina pesa. Lakini sasa ile mahalabu ya Yanga, injini huyu bwana nani? Ghalibu Said Mohamed mtoto wa Songea. Yule jamaa ana dola bwana, yule anatumia riali ya Oman, ana dola leza Marekani, afu na zile hela nyingine euro. Lazima atoe milioni 63 kwa kila mchezaji. Yaani Mzize anaenda kupata hela, Faisal anachangisha bakuli, aturudisha nyuma. Hai, mambo gani haya?
Kesho vipi Mwarabu kesho?
Ndugu yangu, mimi kama ninavyokuambia kila Mwarabu gani?
Mwarabu anaupiga?
Waarabu walishachinja wengi.
Alipiga 4 hapa.
Ndugu yangu, enzi za bakuli, enzi za manji ndani Yanga inacheza.
Ndio.
Yaani Yanga inacheza ina stress. So Yanga hii, Yanga umesikia milioni ngapi wanatoa?
63.
63. Sasa mtu anacheza uwanjani anajua kabisa pale pana milioni 63. Muda ule mtu anacheza anajua kabisa anaendelea kuchangishwa bukubuku. Manager Faisal leo na yeye kumbe yule ndio jamaa alikuwa tupe sisi tu tunachangishana tu. Kumbe yule ndio Mr. Michango. Sasa Yanga tuna hela dolale is pocket money. Si tumetisha.
Kwa kesho Watanzania pilau.
Baba sio pilau tu, biliani, pilau anakula angoni. Lakini sisi wa mahalabu sisi ya Tanzania, Halibu Said Mohamed kule ni biliani tu ya Zanzibari, kama yule beki wetu Fedel Mashali, yule nani Ibrahim Baka, ile inakula biliani tu kule Zanzibari. Na rais ndo unajua mama yake. Juzi alishasema, ndugu zangu, kwa sababu ishafika fainali saizi Yanga Afrika naongezeni hela, kila goli moja milioni 20. Na kama haitoshi na apelekeni kula Algeria na ndege langu lile kubwa. Sasa wenzetu hawajawahi kupanda mpaka gari ilienda gereji wapi wapi. Sisi tunapewa ndege na serikali. Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu akuzidishie umri mrefu. Tunakupenda mama yetu, na atakayempinga Mama Samia 2025 mimi mwenyewe namkunguta kofi. Ndio nakwambia.
Kweli?
Atakayempinga Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Tanzania, mimi baba nilikuwa mpinzani lakini nimehama. Ndio nakwambia.
Alafu nasikia mnasafishwa mpaka na polisi leo.
RPC kwanza apewe heshima yake. Yaani mimi leo kusafishwa kingola kuku kuku kuku. Watu wanakuwa president hilo. Kumbe sisi mashabiki wa Yanga tunatuna. Mavimba. Yaani baba nchi hapa, nchi na raha zake. Yaani ukiwa mheshimiwa Yanga kumbe oya turudi shule mwanangu. Si unaona vingola hivi? Askari na leo msafara aongoze, kuna askari mmoja hivi wa Simba yeye ndo anapiga kingola. Ndio nakwambia RPC namwambia kabisa keki ngola kipigwa na yule askari mshabiki wa Simba yule. Najua hapo wengi pale.
Unajua kabisa.
Ndio nakwambia RPC huyo apewe heshima zake na askari wote wa Tanzania wafuate nyendo za huyo bwana RPC nani Marco Chilia.
Chilia.
Chilia ana jina letu la Kihaya. Unajua sisi ndio akina Muganyizi, akina Makasolo, akina Makanini, Makayanga. Ndio kama hivi tunaenda Dar es Salaam, tunaenda kuchukua ubingwa wetu.
Kwamba kesho mnashinda lakini mkienda kule vipi?
Yanga kama ulivyoiona. Tena Dar es Salaam si hatuchezi vizuri, lakini tukiwa away, si away tuko vizuri zaidi. Yaani kule tunakuwa kama nyuki. Wale tukiwafunga hapa bao tatu, wakija Algiers wala atakuwa wanajitahidi washambulie, lakini si unajua sisi tuna rocket. Tuna rocket mbili pale mbele. Mbili tatu, tatu. Kuna Moloko Jedhe. Kuna Fiston Kalala Mayele. Alafu kuna ile ngoma moja inaitwa Kennedy Musonda, mdomo wa mamba. Yule jamani hatari, anakimbia. Baba ze rocket, wale Waarabu haki ya Mungu watalia kwa Kiarabu, ya Allah kuota, ya Allah kuota, ya Allah kuota. Mimi ndo nakwambia.
Kwenye mayele hapo nasikia msimu ujao hamna uwezo kumsimamisha kichwa.
Naam.
Mayele, msimu ujao hamna fedha kumbakiza.
Yanga saizi mpaka sasa tumekusanya shilingi ngapi? Ya Mama Samia milioni 95, si ndio hivyo? Confederation Cup bilioni 5. Ligi kuu nadhani karibu bilioni 1. Alafu mauzo ya Azamu bilioni 3. Alafu tumebeba mbao ya jamii, tutaenda kuwapa makolo kule wale madunduka maandazi. Hatuna majirani sisi. Hatuna majirani sisi. Hatuna majirani sisi. Hatuna majirani sisi. Yaani ninachokwambia ndugu yangu, wale jamaa, yaani mimi ningekuwa mshabiki wa Simba leo ningekuwa nalia tu. Kwa sababu gani? Tulivyokalishwa juani sisi kila siku, amini macho yao. Yeah, tumetoka patupu. Ndugu yangu Mbagala, Charambe mpaka Pwani, Kibaha, Mlandizi. Wamemtia kelele kigelegele kule. Lakini leo hii hata kombe ana. Limebaki tu Yanga anaenda Dodoma na yeye kwenye ndege. Ongeleni kaka. Ongeleni kaka. Sasa ongeleni kaka nini wakati tulikuwa wote kwenye mashindano?
Je, Fei tunamkaribisha kupokea bendera yake?
Nani?
Fei.
Hatutaki si bakuli, hatumtaki omba omba si Yanga Africans. Kwanza tuaibisha sisi, aibisha mahalabu. Mahalabu taki mtu omba omba. Mimi kuwa na hela sana, mimi changia Yanga ile pale, hela nyingi sana.
Hujamchangia?
Nani Faisal? Siwezi kumchangia mjinga. Aende pale ustawi wa jamii watamchangia hela. Siwezi kumchangia mtu kama yule na yule andazi, na mimi naongezea kama alisema yule andazi. Na yule andazi. Wewe huwezi kaomba leo uchangiwe hela wakati wenzako anataka apate milioni 63. Sasa milioni 63 hizo ungeenda kuziomba, yani ungeenda tu kukaa benchi pale Yanga Africans. Yanga amebeba kombe, umepewa milioni 63 zako, afu unakimbia tena kambini, unaenda kufungua kesi kasi. Na kule ashindi, shahidi mkubwa ni TFF mwenyewe. Kesi hii akishinda Faisal Salum Ali Toto, mimi najinyonga kwenye waya wa umeme.
We.
Ndio nakwambia.
Ah, unadanganya.
Kesi hii akishinda najinyonga barabarani na asiniachishe mtu hata polisi.
Mimi nitakuja kushuhudia hilo.
Nani? Ndugu yangu, mimi nakwambia utashuhudia mwenyewe.
Kufa?
Alikufa mtume nitakuwa mimi. Mimi ndo nakwambia hivi, Faisal akishinda kesi hii hapa, mimi najinyonga hadharani na naacha kushangilia Yanga kabisa na wanachama wangu.
Sasa utakuwa kufa tayari, utashangiaje?
Nani?
Muda huo.
Nimeshakufa.
Utakuwa kufa.
Kwa wakati mwingine kamba waga inakatika. Kikosi cha Yanga nambari 1 ile ile Mdaka Mishale Djigui Diarra, nambari 2 Dickson Job, nambari 3 anakaa kwa sababu ni Waarabu Jezi Lomalesa Lomale, nambari 4 anakaa mwenyewe huyu hapa Fidel Mashali Ibrahim Baka, nambari 5 anakaa Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 atakaa yani Kibangala, nambari 7 atakaa Zidi Kapele Morocco, nambari 8 atakaa mwenyewe Mudasiri haya, nambari 9 Fiston Ozawa. Illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Nambari 10 Domo la Denda Aziz Ki. Nakwambia
11.
11 Aziz Ki. Hiyo namba ngapi? Namba 10 eh? Namba 10. Namba 10 ataka Showboy, 11 Aziz Ki. Hapo nimemaliza kazi yangu. Mwarabu anakufa goli 3. Nani? Nani? Musonda. Okay, nitamtoa Showboy. Anakaa Musonda. Unajua Yanga saizi wanangu si ndio kama mwanafunzi alienda chuo anachagua asome nini? A level sijui nini, sijui nini, asomee umeme, asomee sijui hela, asomee wasibu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kusomea, si watu wa chuo bwana. Simba ndo darasa 7.